Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru tumefanya ukaguzi, tumetembelea, tumejionea juu ya ubora wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo kila sababu kwanza kuendelea kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri, kwa miradi mizuri, lakini pia anaendelea kuweka mazingira na miundombinu wezeshi kwa wenzetu wawekezaji wa ndani pamoja na nje ya nchi kuweza kufanya uwekezaji mbalimbali ambao kimsingi utaleta tija na afya kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla wake. Ndugu zangu wapendwa, tupigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze wewe mwenyewe binafsi na viongozi wengine, lakini kwa dhati na kwa heshima kubwa tosha kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, mradi ni mzuri wa aina yake, umekidhi ubora na viwango. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu nichukue fursa hii kumpongeza sana mmiliki, umefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Serikali na Mwenge wa Uhuru unatambua kwa kazi yako nzuri ambayo umeifanya. Tunaamini kupitia uwekezaji huu ambao umefanya pamoja na kwenda kutoa fursa mbalimbali za ajira kwa wenzetu, lakini pia unaenda kutoa huduma bora kwa wananchi wageni pamoja na wenyeji. Hivyo umesaidia sana. Wewe ni mtu mzalendo sana, ni mtu bingwa na unafaa kuigwa kwa mambo mazuri ambayo kimsingi umefanya.
Karibu sana hapa Shinyanga B, kata Nyakafunga. Historia ya mradi. Mradi ulianza mwaka 2016 na kukamilika mwaka 2023 ambapo mmiliki wake ni ndugu Shango Mkoma Kiula. Lengo la kuanzisha mradi ni kutoa huduma ya hoteli ya kisasa yenye vyumba 10 vya kulala wageni ambapo vyote vina bafu na vyoo ndani, self contained. Mradi umetekelezwa kutokana na faida itokanayo na biashara ya kununua na kuuza mazao ambayo anaifanya mmiliki wa nyumba hii. Faida za mradi. Mradi ulilenga kuongeza kipato kwa mmiliki pamoja na kuongeza ajira, kwani mpaka sasa umeajiri wafanyakazi zaidi ya 14 ambapo wahudumu 4, walinzi wawili, watunza bustani wawili na wafanya usafi wawili pamoja na wapishi 4. Gharama za mradi. Mradi hadi kukamilika umegharimu jumla ya shilingi milioni 110, milioni 186. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima tunaomba utufungulie mradi wetu na kukabidhi hati ya pongezi. Karibu sana.
Pia tunafurahi kwa sababu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ametoa fursa kubwa kwa vijana, wazee, kila mwenye uwezo wa kuwekeza mkoani, wilayani, hasa shughuli zetu za biashara. Kwa mfano, uwekezaji hapa Mbogwe ni mwingi, kuna wachimbaji wa madini wadogo kwa wakubwa. Fursa, serikali imetoa fursa.